Karibu tena kwenye Generation Yas Talk, sehemu pekee ambapo Yas wanakupa michongo mbalimbali hadi michongo ya pesa, kwa sababu Yas wanaamini kila hatua unayopiga lazima wajimix na wewe. Na leo upo na host wako wa kila siku Warda Aweza, niko na mwenzangu, mshikaji wangu, mtaalamu wangu. Welcome.
Thank you so much, Warda. Kama Warda alivyosema, kila hatua tunajimix na wewe kwa sababu Yas wanazidi kuletea huduma bora hasa kupitia Mixx by Yas, ambapo sasa hivi ukiwa unataka kufanya mamala Warda, umekwama kidogo, unaweza ukabustisha. Ukiwa unataka mkopo ni vusho unavushwa, yaani unavushwa Nivushe Plus. Pia ukiwa umeenda kwenye, kama una biashara sasa hivi mambo ya kutembea na cash kidogo yamepitwa na wakati, unaweza ukalipa kwa simu. Lakini mbali na hiyo, kuna ile watu wanataka kuweka akiba kidogo kidogo, kuna Yas Kibubu. Kwa hiyo ushinde wewe. Karibu sana kwenye Generation Yas Talk.
Clock it.
Clock it.
Clock it. Okay.
Leo kwenye Generation Yas Talk, kama unavyoona tuna mgeni, tuna kaka hapa. Kaka, mbali na hicho, naomba unadokeze tu, unaona vitabu vyote hapa, yeye ndiye mwandishi wa vitabu. Huyu ni financial educator, anaitwa Victor Mwambene. Victor, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Sasa Victor, hebu tu kama nahisi kama hatujakutendea haki, hebu tuambie wewe ni nani?
Okay, asante sana. Mi naitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara ambaye niko certified na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuwasaidia watu kuwa na akili ya fedha.
Okay, asante.
Umeanza kuwa financial advisor mwaka gani? Kipindi kipi? Ilikuwaje?
Okay, nilianza mwaka 2019. Actually nilikuwa chuo mwaka wa pili naenda watatu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niliona kuna changamoto kubwa sana ya ukosefu wa elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Kwa sababu shule watu wanajifunza elimu ya fedha, lakini wao wanasoma corporate finance, wanajifunza elimu ya fedha kumanage fedha za makampuni. Lakini watu kama watu wengi hawajui na hawafundishwi kuwa na elimu ya fedha ya kumanage fedha zao binafsi. Kwa hiyo niliona hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kusoma mwandishi mmoja wa kitabu cha Rich Dad Poor Dad anaitwa Robert Kiyosaki, anasema tunatengeneza fedha kwa tunachokijua na tunapoteza fedha kwa tusichokijua. Kwa hiyo watu wengi hawapati fedha, wengine wanapata fedha zinapotea kwenye matumizi ambayo sio ya msingi kwa sababu hawana elimu ya fedha. Kwa hiyo niliona ni muhimu sana kuwa ni miongoni mwa watu ambao wataelimisha Watanzania kuwa na elimu ya fedha. Actually ni elimu ya kutengeneza fedha, elimu ya kudhibiti fedha zisipotee, elimu ya kuwekeza fedha. Kwa hiyo hizo ndio elimu tatu ambazo nazifundisha.
This is interesting.
Safi.
Umesema tunapoteza pesa kwa sababu?
Tunatengeneza fedha kwa tunachokijua na tunapoteza fedha kwa tusichokijua.
Aha.
Kwa hiyo usichokijua kinakupotezea pesa.
Kweli kweli. Na natamani kufahamu, mtu sasa hivi akakwambia naomba ana dakika 5 tu za kukaa na wewe, anataka umshauri njia nyepesi ya kusave pesa ni ipi?
Okay, actually nitamwambia kuna mambo mawili. Kwanza lazima uwe na malengo. Malengo yanakupa sababu ya kwa nini unatakiwa uweke akiba. Inaweza kuwa ni lengo la kuanzisha biashara, inaweza kuwa ni lengo la kustaafu mapema, inaweza kuwa ni lengo la kujiajiri actually, inaweza kuwa ni lengo lolote lile la kununua gari. Kwa hiyo lazima uwe malengo. Yaani kwa nini unataka utunze pesa? Kwa la kwanza nitakwambia uwe na malengo, lakini la pili, ukishakuwa na malengo uwe na budget. Budget, uwe na budget. Budget ni kuiambia fedha yako iende wapi badala ya kushangaa imepotelea wapi. Umeona? Kwa hiyo budget itakusaidia kutumia pesa zako kwa akili na sio kwa hisia. Watu wengi tunapata fedha lakini tunazipoteza kwenye matumizi ambayo sio ya lazima kwa sababu tunatumia fedha kwa hisia. Kwa hiyo ukiwa na budget utajua kabisa 50% itaenda kwenye mahitaji yangu ambayo ni ya muhimu na lazima. 30% itaenda kwenye mahitaji yangu ambayo ni muhimu lakini sio lazima, michango ya harusi, michango ya misiba, michango ya aina yote, kupenda kama unapenda kujirusha, kama unapenda kununua nguo na vitu kama hivyo. Alafu 20% pale ni akiba na sadaka. 10% ya sadaka, 10% ni akiba. Kwa hiyo ukiwa na budget utapata siku zote pesa ya kutunza. Kwa hiyo ndo mambo mawili ambayo naweza nikamwambia mtu.
Okay.
Safi sana.
Sasa mimi wewe safari yako kidogo, kwa sababu watu wengi labda tunakufahamu leo kwa ambao watakuona, lakini kwa wengine ambao wanakufuatilia mitandao, by the way, Victor yupo katika kila mtandao, sio Instagram, sio TikTok, sio X, sio LinkedIn, Facebook, YouTube ana a lot of subscribers. Tukumbushe kidogo, naomba turudishe nyuma kidogo, imekuwaje mpaka ukafika hapo? Wewe umekulia wapi?
Okay.
Umetokea wapi? Na
Sawa sawa. Mi nimesoma Mbeya shule ya msingi na sekondari pia nikasoma Mbeya, advance nilisoma Moshi form 5 na form 6, lakini chuo kikuu nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay. Na ulisomea nini?
Na nilisomea ualimu, kwa mimi kwa taaluma ni mwalimu. Nilitakiwa niwe sekondari sana fundisha either form 1 mpaka form 6.
Yes, kwa hiyo nilisomea ualimu. Lakini baada ya kusoma, nilivyomaliza chuo nilijiambia nina kipaji cha kufundisha. Lakini kama nina kipaji cha kufundisha, kwani lazima nifundishe nilichosomea? Kwa sababu mimi nilichosomea ni kufundisha somo la historia na jiografia. Nikaona kiuhalisia nikitaka nitoboe kwenye maisha, nikitaka kufundisha haya masomo nitachelewa kidogo kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni inaitwa the law of exchange. Kanuni inasema kwamba fedha ni matokeo ya kubadilishana thamani. Na kanuni inasema kwamba watu wanapata pesa kidogo kwa sababu wanafanya kitu ambacho watu wengi wanafanya au wanaweza kukifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kufanikiwa kifedha. Kwa hiyo nikasema kama nataka kufanikiwa kifedha nifanye kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya. Ndivyo hiyo kanuni ya the law of exchange inasema. Kwa hiyo nikasema basi mimi nitafundisha, lakini nitafundisha masuala ya fedha na biashara, sio masuala mazima ya masomo yale ambayo nimesomea darasani. Kwa hiyo ndio sababu ya kwa nini mimi niliingia kufundisha elimu ya fedha.
Mpaka sasa hivi tangia umeanza, umesema umeanza 2019 kipindi uko chuo, sio?
Yes. Ndio.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Mdogo nilikuwa na miaka kama 22, 23 hivi.
Kwa hiyo
Yes.
Okay, that's
sasa hivi tukifanya moja jumlisha moja una miaka 29.
29 sasa hivi. Yes.
Halo?
Yeah.
kijana kabisa.
Yeah.
Yaani bado kijana kabisa.
Yeah.
Nataka kujua ulipata wapi huo mwamko, kwa sababu kama ulivyosema ndio umeona kuna changamoto, lakini ule uthubutu sasa, uko chuo unasoma kitu ambacho wengi wanategemea baada ya hapo upate ajira kitu hicho, lakini hapa upo kipindi uko chuo ukaamua sema, ah, ngoja nijaribu huku kwingine, ukaenda kwenye mafunzo, kwa sababu kama alivyosema ni certified, maana yake Bank of Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania imekuthibitisha na imepitisha kwamba unafaa. Kwa hiyo ilikuwaje ukaamua hebu nijaribu huu upande huu mwingine?
Okay, sawa sawa. Kama nilivyokuambia mimi kabisa wito wangu ulikuwa ni kufundisha watu. Umeona? Kwa hiyo mimi napenda sana kufundisha watu. Napenda sana watu wawe na elimu, ndio kusudi la maisha yangu. Kwa hiyo niliona kwamba nipo chuo na masika kuwafundisha watu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuja, alitu inspire sana kwenye masuala mazima ya elimu ya fedha, alikuja kutufundisha. Kwa hiyo nilivyomuona yule mtu nilimwambia mimi natamani kuja kuwa kama wewe. Akaniambia bwana, unaweza, jitahidi, pambana, uwe na juhudi, utafika pale ambapo mimi nimefika. Kwa hiyo nilivutiwa na huyo mtu. Kwa hiyo nikasema na mimi nitawafundisha watu, lakini kwenye kufundisha ndo mimi nikaamua kufundisha watu masuala ya fedha na biashara. Kwa hiyo ndo nitawafundisha watu masuala ya fedha na biashara kwa sababu ni elimu ambayo kwa miaka hiyo kwenye mitandao ya kijamii hakukuwa na walimu wengi. Walikuwa ni walimu wachache sana ambao wanatumia mitandao ya kijamii kufundisha watu. Kwa hiyo mimi nikasema nitawafundisha watu elimu ya fedha na biashara kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji.
Mi natamani kufahamu tangu umeanza kufundisha mpaka sasa ni kitu gani ambacho umekinotice au umejifunza kwa vijana wengi kuhusiana na masuala mazima ya fedha au jinsi ya kuitunza fedha yao au heshima kwenye fedha. Umejifunza kitu gani?
Kubwa nililojifunza ni kwamba ujinga ni kuamini usichokijua sio muhimu na hakikuhusu. Watu wengi hawajui mambo mengi, lakini wanaamini wasichokijua sio muhimu. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kuna mambo mengi ya msingi ambayo watu hawayajui. Wanajua mambo mengine ambayo sio ya msingi. Ndio maana watu wengi wanachelewa sana kufanikiwa. Kwa mfano, moja ya mambo ambayo kila mtu anatakiwa ajue, anatakiwa kujua jinsi ya kuweka akiba. Na muhimu zaidi, anatakiwa ajue sehemu sahihi ya kuweka akiba, kwa sababu kuna sehemu ambazo sio sahihi za kuweka akiba. Watu wanaweka akiba kwenye magodoro, wanaweka akiba ndani, si umeelewa?
Yeah.
Mara tuna kibubu bwana.
Ndio maana kuna kibubu hapo.
Yes, Mixx kuna kibubu kabisa.
Popote unapoweka akiba yako, jitahidi iwe inaongezeka thamani. Kwa kibubu hapo unapewa asilimia kama 6 hivi. Kwa hiyo unakuwa inakusaidia kwamba niliweka 1000 inaongezeka kiasi fulani. Kwa watu hawajui namna sahihi ya kusave. Kitu cha pili, watu wengi hawajui jinsi ya kumanage fedha zao. Mtu anapata kwa mwezi 200,000. Hajue kwenye hii 200,000 kodi iwe shilingi ngapi, kwenye hii 200,000 akiba iwe ni shilingi ngapi, kwenye hii 200,000 ni shilingi ngapi nitumie kwa ajili ya watoto, ada ya shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi hawajui kanuni ya kutengeneza budget na kuishi kwa budget. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi, lakini watu wengi hawayajui kwenye maisha. Pia watu hawajui kabisa kuhusiana na uwekezaji. Uwekezaji kwenye hisa, wanasikiaga tu hisa zimepanda zimeshuka, haelewi chochote. Uwekezaji wa pamoja watu hawaelewi chochote. Masuala mazima wanaelewa tu uwekezaji kwenye viwanja na nyumba, na penyewe hawajui namna sahihi ya kuchagua viwanja au nyumba ya kununua. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza.
Ni kitu interesting.
Okay, si kitu kizuri. I think ningependa kugusia baadhi ya vitabu vyako.
Ndio, ndio.
Umeandika kitabu kimoja inaitwa Akili ya Fedha na hiki ambacho pia nakifahamu ni Kanuni 20 za Fedha.
Ndio. Ndio, ndio.
Of course hatuwezi kugusa kanuni zote 20. Watu inabidi mnunue vitabu jamani, mjue kanuni za fedha na mpate akili ya fedha.
Ndio.
Na kwa zaidi kama hutaweza kupata vitabu, unaweza kuingia mitandao ya kijamii na kumtafuta Victor Mwambene.
Ni sahihi. Ndio.
Kanuni gani tano ambazo unaweza kusema labda ni muhimu kwa kijana zifahamu za fedha?
Kanuni ya kwanza na ya msingi inaitwa kanuni ya imani. Kanuni hii inasema kwamba fedha na utajiri huwafuata watu ambao wana imani. Na Ili ufanikiwe kifedha lazima uamini umeumbwa kufanikiwa, unaweza kufanikiwa na unastahili kufanikiwa. Umeona eh? Watu wengi wanaamini kuna watu wachache, watu maalum walioumbwa kufanikiwa, yeye sio mmoja wao. Sasa fedha huwa zinawafuata watu ambao wana imani. Kwa lazima uamini kwamba ninaweza kufanikiwa, ninao uwezo wa kufanikiwa, nimeumbwa kufanikiwa na hakuna yeyote wa kunizuia au wa kunikwamisha mimi kufanikiwa. Kwa ukiwa una imani unakuwa uko nusu ya safari ya mafanikio. Kwa hiyo ni kanuni ya kwanza ambayo lazima uelewe. Achana na imani potofu kuhusu pesa. Mtu anakuambia pesa, mimi kwenye mitandao ya kijamii nikifundisha mtu anakuambia siwezi kutunza pesa, ukitunza pesa inavutia majini, inavutia matatizo. Kwa kuna watu wanaamini pesa inavutia matatizo. Aliwahi kuona labda ndugu yake kila akipata pesa anakuwa na matatizo fulani. Kwa hizo ni imani ambazo ni potofu. Kuna wengine anaamini kwamba nikiona pesa nyingi sitaenda mbinguni. Wananukuu yale maandiko matakatifu yanayosema ni rahisi kuangamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini sio kwa tajiri kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wanaamini, wanahusianisha pesa na mambo mabaya. Usichokijua ni kwamba pesa sio mbaya wala sio nzuri, inategemea na iko mikononi mwa nani. Na pesa haimbadilishi mtu, inadhihirisha kile ulichonacho wewe. Kwa hiyo usiogope kuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo uwe na imani chanya kuhusiana na pesa. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni kanuni ya kuweka akiba. Kuna bilionea mmoja mkubwa sana kutoka Marekani anaitwa William Clement, anasema kwamba kama hauwezi ukatunza pesa, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako. Kwa hiyo chochote unachotaka kufanikiwa lazima uanze kwa kuweka akiba. Na habari njema ni kwamba huhitaji kuweka akiba nyingi ili kufanikiwa kifedha. Unahitaji angalau 10% mpaka 20%. Na muhimu zaidi, weka akiba sehemu ambako inaongezeka thamani. Kama ambavyo tumesema hapa kwenye Yasi tuna kibubu, si ndio? Unapewa asilimia fulani pale. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo jifunze kuweka akiba. Na kama hauwezi kuweka akiba ukiwa na kipato kidogo, hata utakapokuwa na kipato kikubwa hautaweza kuweka akiba. Kwa sababu kuweka akiba sio swala la ukubwa wa kipato, ni swala la nidhamu. Kuna watu wanalipwa mshahara 300,000 wanaweka akiba kila mwezi, na kuna vijana wanalipwa mshahara milioni 1 lakini kila mwezi ana madeni, anakopa. Kwa hiyo hiyo ni kanuni muhimu sana ya kuelewa. Kanuni nyingine ya muhimu sana ya fedha inaitwa kanuni ya kujitambua, the law of personal identity. Kanuni inasema kwamba fedha huwafuata watu wanaojitambua. Ili upate fedha nyingi kwenye maisha yako, lazima uwe na majibu ya haya maswali matano. Mimi ni nani? Nimetoka wapi? Naelekea wapi? Nini kusudi langu kwenye haya maisha? Watu wengi ni samaki wanalazimisha kupanda miti kama nyani. Wengine ni ndege wanalazimisha kuogelea kama samaki. Watu wengi wako kwenye maeneo ambayo sio kusudi lao. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako lazima ujue kusudi la maisha yako. Hiyo ndio law of personal identity. Ujue kipaji chako, ujue ugenius wako. Wewe ni genius kwenye eneo gani? Albert Einstein anasema kila mtu ni genius. Kama utamjaji samaki kwa uwezo wake wa kupanda mti, ataishi maisha yote akijiona ni mjinga. Kwa hiyo na wewe una eneo lako. Mimi naamini kila mtu ana eneo lake la kutawala na kujidai. Kwa hiyo lazima ujue uwezo wako, kipaji chako, fanya biashara au fanya kazi kwa kuzingatia uwezo wako. Hiyo ni kanuni nyingine ya msingi. Unaona eh? Lakini tukija katika kanuni nyingine inaitwa kanuni ya mabadilishano. Kanuni inasema kwamba fedha ni nyenzo ya mabadilishano ambapo watu hutumia fedha kupata vitu wanavyovithamini. Kanuni inasema kwamba ili upate fedha nyingi ni lazima utoe thamani kwa watu wengi na utoe kitu ambacho watu wanakithamini. Okay? Yes.
Yeah.
Yes,
So,
Vizuri. No worries.
give people value.
yes.
Give people value. So mpaka sasa hivi nadhani sijui kama mmezipata hizo imani, saving, yani weka akiba, na pili personal identity, na sasa hivi exchange, kwamba utoe thamani.
Personal identity.
Kanuni nyingine inaitwa the law of exchange. Kanuni hii inasema kwamba fedha ni nyenzo ya mabadilishano ambapo watu hutumia fedha kupata vitu wanavyovithamini. Kwa hiyo kama unachokifanya watu hawakithamini, uwezo ukapata pesa. Na ili watu wakithamini kitu lazima ufanye kitu ambacho kwanza ni cha lazima kwenye maisha yao. Ndio maana ukiangalia watajiri wakubwa Tanzania wale, ukiangalia kwenye top 3 ya matajiri wakubwa wana bidhaa za vyakula na vinywaji. Hivyo ni vitu ambavyo hata mtu akiwa na 200 anawaza. Kwa kitu cha kwanza kinacho determine value ya kitu ni ulazima wa kitu hicho kwenye maisha ya watu. Chakula ni kitu lazima. Ndio maana ukiangalia tajiri wa kwanza na wa pili wamewekeza sana kwenye vyakula. Kitu cha pili kinacho determine value ni kwa namna gani unatoa hiyo huduma au hiyo bidhaa. Unaweza ukawa kwenye taaluma ambayo watu wengi hawatengenezi pesa, lakini wewe ukatengeneza pesa nyingi kwa sababu unaitoa kwa utofauti, kwa upekee. Unaweza kuwa unauza bidhaa ambayo inauzwa na kila mtu, lakini wewe ukaiuza kwa pekee. Kwa mfano, unaweza kuwa una mgahawa unauza chakula, lakini wewe ukauza chakula kwa utofauti, ukafanya delivery, ukawafanyia watu maofisini.
Ukawa creative kidogo.
Yes, ukawa creative, ukawa mbunifu. Kwa kitu cha pili kinachodetermine value ni kwa namna gani unatoa hicho unachokitoa.
Kuna walimu wanalipwa mshahara milioni 5, lakini kuna walimu wanalipwa 300,000. Wanatofautiana katika namna wanavyotoa ile huduma.
Tofauti ni nini?
Kuna wengine ni wabunifu katika kuitoa ile huduma, wanafanya vizuri. Na kitu cha tatu na cha muhimu zaidi kinacho determine value au thamani ya kitu ni kwa namna gani ni ngumu kuwakuta watu wengine wanafanya unachokifanya. Kama unafanya kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya, huwezi kupata pesa nyingi.
Ni kweli.
Na hii ndio sababu ya kwa nini mwalimu analipwa vizuri kuliko mtu wa usafi. Lakini hii ndio sababu ya kwa nini daktari analipwa vizuri kuliko mwalimu. Na hii ndio sababu ya kwa nini rubani analipwa vizuri kuliko daktari.
Na hii ndo kwa sababu kwa nini content creators wanalipa. Haya ni
Si umeelewa? Sababu ni kwamba ni rahisi kupata wafanya usafi, lakini sio rahisi kupata walimu.
Yeah, nzuri.
Ni rahisi kupata walimu, lakini sio rahisi kupata madaktari. Kwa hiyo unapofanya kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya, unatengeneza nafasi ya kupata pesa nyingi. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa according to the law of exchange, fanya kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya, au wakifikiria kufanya waone ugumu. Hiyo ndo sababu ya kwa nini mimi nilisomea ualimu kuwafundisha watu, lakini niliacha kufundisha history na geography, nikawafundisha tu masuala ya fedha. Na namshukuru Mungu sana kwa hilo. Nisingekuwa hapa nilipo, pengine hata tusingekuwa tunahojiana hapa, si ndio?
Yeah, kabisa.
kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kifedha lazima uelewe the law of exchange, kwamba pesa inatokana na thamani, na kitu ambacho kina thamani kubwa ni kile kitu ambacho hakipatikani kirahisi. Kwa kama ni ujuzi, huo ni ujuzi ambao watu hawawezi kuwa nao. Ndio maana ukiangalia kwenye high income skills kuna masuala ya artificial intelligence, kuna masuala ya video editing na video production, kuna masuala ya copywriting. Kwa hiyo ni zile skills ambazo hazipatikani kirahisi. Kwa hiyo kama ni kijana unataka kufanikiwa kifedha, lazima utafute ujuzi ambao sio kila mtu anao na haupatikani kirahisi ili uweze kuwa na thamani. Lakini kanuni nyingine ambayo unaweza tukaelezea mwisho kwenye kanuni 20 za fedha, kuna kanuni inaitwa the law of problem solving, kanuni ya kutatua matatizo. Kanuni inasema kwamba fedha ni matokeo ya matatizo unayotatua kwa watu. Ukitatua matatizo ya kawaida utapata pesa kidogo. Ukitatua matatizo kwa watu wengi utapata pesa nyingi. Ukitatua matatizo kwa watu wachache utapata pesa kidogo. Kwa hiyo upate pesa lazima ujiulize, mimi natatua tatizo gani na kwa kina nani?
Na kwa kina nani?
Fikiria matatizo, kwa sababu pesa imejificha kwenye matatizo ya watu. Kwa hiyo fikiri utatatua tatizo gani? Mimi natatua tatizo la ukosefu wa elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Umeona, ndio lililonifanya mimi niwe natatua hayo matatizo. Kwa hiyo nimesaidia maraki na mamilioni ya watu kupitia elimu ya fedha, kupitia mitandao yangu ya kijamii. Kwa wewe unayetusikiliza, unatatua tatizo gani? Unaweza ukatatua matatizo kwenye sekta ya vyakula, unaweza ukatatua matatizo kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya utalii, kwenye sekta ya muziki, kwenye filamu. Lakini unapotatua matatizo yatatue kwa upekee, yani usifanye kama ambavyo wanafanya watu wengi.
Kila mtu anafanya, unafanya repetition, unarudia kile ambacho watu tayari wanakirudia.
Yes. Yeah, wanakifanya. Kama unaamua kutatua matatizo ya chakula, kwenye chakula hapo kwenye mgao, wewe ni kipi ambacho unataka ukifanye cha utofauti?
Ndo hapo sasa mtu anakuambia, oh, umeniambia unanichaji 50,000. Mbona Willy ameniambia anachaji 20,000? Wakati wote mnafanya vitu sawa, kwa nini usimchukue Willy?
Watu mnafanya vitu sawa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ufanye vitu kwa utofauti. Kwa hiyo ni kanuni ya kutatua matatizo.
Asante sana.
Ah, that's good.
It's interesting.
That's really good. Yaani hizo ni tano tu. Kumbuka hichi kitabu kina kanuni 20. Mpaka hapo naona kabisa nikijiangalia I'm like, ah,
Unajiona unakuwa tajiri kesho.
kuna vitu eh. Ametaja jina la tajiri mmoja amesema anaitwa William, anaitwa William. I was like, kumbe
This is your way of manifesting. Nashukuru sana. Kuna sisi kama vijana sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ajira, ambapo vijana wengi wanalazimika kwenda kujiajiri, tuwe creative, wabunifu kwenda kujiajiri. Lakini unapokutana na vijana wengi ukiwaambia kuna swala la kujiajiri, anakwambia lakini hela sina, lakini hakuna mtaji, napoweza kupata mtaji. Lakini ukiangalia at the same time kuna mikopo ambayo inaweza ikatolewa kwa hao vijana. Ukishawaambia kitu kinaitwa mkopo, anakwambia yani hiyo ni idea mbaya. Unajua ukishakopa unakuwa na madeni, unakuwa maskini, unakufa maskini. Na sisi kama Yas, Mixx by Yas, tuna kitu kinaitwa Nivushe Plus ambacho tuna encourage vijana waweze kukitumia, lakini bado vijana wana hiyo notion. Kwa nini vijana wengi wana hiyo akili au mindset kwamba madeni sio mazuri?
Okay, sawa sawa. Hilo ni swali zuri sana. Mimi kuna kitabu ambacho hiki kinaitwa Akili ya Fedha. Hicho ngoja waonyeshe. Hicho kitabu kinaelezea wealth creation principles, kanuni za kutengeneza utajiri. Sasa kuna kanuni ambayo mimi nimejifunza, ambayo nimepata neema ya kukaa na matajiri, watu wanaingiza mpaka bilioni 1 kwa mwezi. Umeona, ndani ya mwezi mmoja nimepata neema hiyo kwa sababu ninachofundisha na wafundisha watu masuala ya utajiri. Kwa baadhi ya wanafunzi wangu ni watu waliofanikiwa sana kifedha. Nimepata neema hiyo na nimekuja kugundua siri kubwa ya kufanikiwa kifedha kirahisi na kwa haraka ni kujifunza kutumia fedha za watu wengine kwa faida yako. Hiyo ni kanuni inaitwa OPM, other people's money. Lazima ujifunze kutumia pesa za watu wengine kwa faida yako. Sasa hiyo fursa ipo hata kwa Yas. Umeona? Kwa hiyo wewe ujiulize unatumia fedha kiasi gani za watu wengine?
Umeona eh? Mi actually na milioni 100 ambazo natumia za watu wengine kwenye kampuni yetu na milioni nyingine ambayo actually nailipa hapa sasa hivi 7 milioni ya watu naimalizia kuilipa. Kwa hiyo natumia fedha za watu wengine. Hii ni kanuni ambayo nilisema mimi kwa sababu nimeijua nitatumia kila fursa ya kutumia fedha za watu wengine kwa faida yangu. Actually kuna namna tatu. Namna ya kwanza unaweza ukatafuta partnership, ubia au mwanahisa. Hiyo unatafuta mtu ananunua sehemu ya share kwenye kampuni yako, anawekeza. Unatumia pesa za watu wengine. Namna ya pili, unaweza ukachukua mikopo kutoka kwenye taasisi za fedha au kwa mfano hapa Yas wana hiyo ofa ya kupata mkopo ya Nivushe Plus. Unaweza ukatumia hiyo namna. Lakini namna nyingine, kuna namna nyingine nyingi. Kuna watu wanatumia na vikoba na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo unaweza ukatumia pesa za watu wengine. Usiogope kukopa, ila ogopa kuingia kwenye madeni mabaya. Madeni mabaya ni pale ambapo mtu unakopa fedha kwa ajili ya kutumia na sio kuzalisha. Kwa kuna utofauti wa mikopo mizuri na mikopo mibaya. Kwa hiyo usiogope kuingia kwenye mikopo, bali ogopa kuingia kwenye mikopo mibaya au madeni mabaya ambayo ni unakopa fedha kwa ajili ya kutumia. Hata kama unatumia kwenye kitu cha msingi, hilo linakuwa ni deni baya. Kwa kukopa fedha kwa ajili ya kuzalisha pesa.
Yeah, really?
So kuna anakopa ananunua gari, sio anakopa na
So unakopa unataka ule chicken wings. Usiichoshe Nivushe Plus kwa mambo yako ambayo, yeah, Willy atatuelezea zaidi ya Nivushe Plus, vitu gani vinakuja navyo eh?
yeah, unapata vitu vingi kwa sababu hasa hii imelenga hasa kwa kijana ambaye una thubutu, mjasiriamali, kwa sababu unaweza kupata mikopo hadi kufikia milioni 2 kwa ajili ya wewe kusaidia kuweza kutimiza malengo yako. So kama una long term goals, Kiingereza kinakuja na kuondoka. Kama una long term goals, Nivushe Plus ipo kwa ajili yako. Lakini pia kuna zile changamoto ndogo ndogo unaweza ukaboostisha, unajua unafanya muamala kidogo unakwama, unaweza ukaboostisha, lakini Nivushe Plus ipo kwa ajili ya wewe kijana au mtu mwenye ndoto na unataka kufikia malengo yako. Turudi sasa, teknolojia kwa kiasi gani imekusaidia wewe hasa kufika? Ndio tunajua kuna mitandao ya kijamii siku hizi, kama nilivyosema, kuna financial apps. Wewe kuna application au kuna kitu ambacho unatumia kinakusaidia wewe katika kazi zako,
Yes, okay. Kuna application inaitwa Money Lover inakusaidia kutrack pesa zako. Unajua kabisa mwezi huu chakula nimetumia 250,000, mwezi huu usafiri nimetumia 300,000, mwezi huu nimetumia sijui nini. Kwa hiyo inakusaidia kumanage pesa zako.
na ni bure au?
Money Lover ni bure.
Okay, Money Lover.
Hii application inakusaidia kwa maana ipi? Kwa sababu pale utakuwa unaandika mapato na unaandika matumizi. Kwa mwisho wa siku inakuonyesha maeneo ambayo yanatumia pesa nyingi. Wanasema mali bila daftari huisha bila habari. Kwa lazima ujue wewe pesa zako zinaenda wapi. Watu wengi wanasema tu kwamba nimepata pesa nyingi sana mwezi uliopita, lakini sijui zimepotelea wapi. Kwa tumia application kama hiyo Money Lover. Wapo wengine wanatumia Excel, nayo ni nzuri tu. Kama unaona hiyo application ni bure tu, iko Play Store na App Store. Kwa wengine wanatumia Excel, wengine wanatumia madaftari. Kwa vyovyote vile, jua pesa zako zinaenda wapi.
Yeah. Na uzuri wa Mixx by Yas app kwamba ni application ambayo unaweza kuwa nayo kwenye simu na ukaweza ukifanya miamala hasa kutumia kidijitali, yani kwamba ukifanya like digital transaction, mwisho wa siku unaweza ukapata like statement na kuona kujua hapa mbona mbona kuna kitu hapa.
Mbona nimezidisha mwezi huu?
So it's good also kuwa na wewe. Nimependa kwamba elimu unayotoa, binafsi sifahamu sana kuhusu personal finance, kwa sababu huenda resources nyingi na labda shule tupopitia, kwanza tunafundishwa kwa lugha ambayo sio ya kwetu, ambao wengi yaani unajua mpaka uelewe kitu kwa Kiingereza ninapitia ubongo, lakini wewe ni full Swahili, yani content zako nyingi kuanzia mitandao na vitabu pia ni lugha ya Kiswahili. Kwa nini umeamua kufanya Kiswahili?
Okay, kama nilivyoongea pale mwanzo kwenye kanuni za fedha zile za mafanikio inaitwa Law of Personal Identity. Mimi nimejua nimeitwa kwa watu aina gani. Kwa hiyo mimi nimeitwa kwa watu ambao wako kwenye jumuiya zinazoongea lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi hao ndo watu ambao nimeitwa nao. Kwa hiyo na nimeona ni 90% ya watu wanaelewa lugha ya Kiswahili, hata wale wanaoongea Kiingereza lakini Kiswahili huwa wanakielewa. Kwa ndio maana nimeamua nitumie hata zile platform za mitandao ya kijamii kuwafundisha watu masuala ya fedha na biashara kwa lugha ya Kiswahili.
Sawa sawa. Sisi kama Mixx by Yas tunaamini kwamba kufanya transaction digitally ni economic au tunaweza tukasema unaweza kusave zaidi au kutunza uchumi zaidi kuliko kuwa unakuwa na cash au unatoa mara kwa mara ili ulipie kwa cash. Watu wengi sana wana tabia ya kusevu pesa zao ndani kwenye, unakuta kwenye vibibu vile vya ndani, saa nyingine kwenye ndoo, wengine wanazichimbia chini. Yaani siku nyumba ikiungua na hela zako ndo zinaungua. Unadhani kuna faida gani au unadhani ni hizi digital transaction Imechange game kiasi gani kwenye masuala mazima ya saving na financial management?
Okay, swali zuri sana. Kikubwa huwa tunaondoka kwenye jamii za kushikilia shikilia pesa nyingi, yani za kushika pesa ambazo unazishika kwa sababu kuna riski nyingi, kuna kupoteza. Kama hivyo mtu anaweka hela ndani, nyumba ikiungua na hela zinaungua. Kuna mwingine anaweza akaibiwa pesa. Tunazungukwa na watu ambao wengi sio waaminifu, lakini unapokuwa unatumia pesa kupitia application ya Mixx by Yas inakusaidia wewe miamala mingi unaweza ukaifanya kirahisi na popote ulipo, uhitaji kushikilia pesa nyingi. Kuna mfumuko wa bei, kwa hiyo popote ambapo unaweka hela yako unatakiwa uweke hela ambapo sehemu ambayo inaongezeka thamani. Kwa hiyo ndio maana tunasema usiache kusave sehemu ambazo fedha iongezeke thamani, save sehemu ambako fedha inaongezeka thamani, hata kama ni kwa kiwango kidogo sana.
Yeah, sahihi kabisa.
Yeah.
Willy, do you have a question hapo?
Na mimi yaani unajua ninavyozungumza najiangalia na mimi mwenyewe.
Unajiangalia na wewe kama mimi ndio
Yaani naangalia, lakini navuta picha kwa kijana ambaye anatazama. Lengo la podcast hii ni kusaidia wewe kupata nondo kutoka kwa vijana kama hawa, vijana ambao wamethubutu. Najua tuna ule uoga, unajua kuna ile kufanya kupiga hatua ya kwanza, alafu ndo kama ulivyosema tuna imani nyingi kwamba pesa si zinakuja na majini, zinakuja na nini, kwamba kuna kale ka uoga uoga.
hatua ya kwanza unaiona ni
Mimi nataka kuongea na kijana umwambie, kwa sababu tusikatae kuna risk, kuna kuingia kama hivyo. Mi I think kwa upande wako ningependa kufahamu kuna umuhimu wa mtu kuwa na mshauri wa kifedha, yani kwamba kuwa na financial partner au advisor, na in a situation ambao labda you can't afford kuwa na mtu au huna mtu ambaye anakuzunguka. Je, kwanza kuna umuhimu wa mtu kuwa na mtu ambaye anamshauri kifedha, na je, unajuaje mtu ni sahihi wa kushauri kifedha?
Okay, sawa sawa. Ni swali zuri sana. Wakati nasoma kitabu cha Rich Dad Poor Dad ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimewasaidia Watanzania wengi sana. Kwa hiyo kama na wewe ukakitafute. Ameandika kwamba fedha bila ufahamu wa kifedha ni fedha itakayopotea muda sio mrefu. Umeona? Watu wengi ukiangalia hawafaniki kifedha sio kwa sababu hawapati pesa, ila ni kwa sababu wanapataga pesa ila zinapotea kwa sababu wana maarifa. Kwa hiyo ndio maana kwenye elimu ya fedha unahitaji elimu ya kutengeneza fedha na elimu ya kudhibiti pesa zisipotee. Sasa hizi elimu unaweza ukazipata kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna muda unatakiwa ufanye maamuzi ya kifedha, pale ndo unamtafuta mtu ambaye ana elimu kubwa kuliko wewe. Kwa hiyo watu wananitafuta wananiuliza kati ya kujenga na kufanya biashara kipi kianze? Ninawaambiaga watu usikimbilie kujenga, jenga biashara kwanza, biashara ndio ije ijenge nyumba. Si umeelewa eh? Lakini watu wanaamini kwamba kujenga nyumba ni ujanja.
Ujanja na nyumba yangu.
Kwa hiyo ndio maana naambia watu moja ya mambo ambayo hata mimi nimewahi kushauriwa sana, naambia jenga nyumba. Yaani kijana ambaye uko chini ya miaka 40 hutakiwi sana kukimbilia kujenga. Unatakiwa ukimbilie kujenga biashara au vyanzo vya mapato ambavyo vinaweza visiwe ni biashara, kwa sababu vyanzo vya mapato viko vya aina nyingi, sio biashara peke yake. Jenga biashara kwanza, afu biashara ndio ijenge nyumba. Sasa sio unaichukua milioni 30 yote, kuna wengine anachukua mkopo kwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo hela unaenda unaiizika pale. Kwa hiyo unatakiwa, yes, ndio mikopo hiyo mibaya, kwa sababu pesa ile haizalishi.
Ndo mwisho wa siku unaona mikopo mibaya.
Unajenga nyumba ya kuishi, unachukua mkopo kujenga nyumba ya kuishi. Kwa hiyo unapotaka kufanya maamuzi yote ya kifedha, kwa mfano unataka kuanzisha biashara, tafuta wataalamu wa kushauri. Unataka kuwekeza, tafuta wataalamu wa kushauri kuwekeza. Kwambia bwana, usiwekeze hiyo sehemu, return yake ni ndogo, nenda kawekeze sehemu fulani. Usiwekeze hiyo sehemu, ina riski. Ndio maana watu wanasikia kuna kampuni nyingi zinaibukaga mitandaoni, zinawadhulumu watu, zinapotea. Ndio vitu kama hivyo, kwa sababu unakuwa hujawa na mshauri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mshauri wa kifedha, mtu ambaye ana uzoefu mkubwa kuliko wewe, amesoma vitabu vingi, amekutana na watu wengi, ana huo uelewa wa fedha, itakusaidia sana kuliko kufanya maamuzi. Na mshauri anaweza kaa akakwambia labda 50,000 au 100,000. Sasa mtu unakuta kwenye moja kanuni za mafanikio inasema kwamba ili ufanikiwe lazima ukubali kulipa gharama. Yaani mtu anakutafuta anakuambia nina mtaji wa milioni 20, nisaidie nifanye biashara gani? Namuuliza mtu, huo mtaji unao sasa hivi? Kabeni nao kabisa. Ama sasa ushauri kwa mtaji, unakwambia ili nikushauri ufanye biashara gani? Gharama ya ushauri 200,000. Kwambia sasa ngoja niitafute.
Yaani hapo ana milioni 20
Umeona?
Yeah.
Ana milioni 20 anakwambia ngoja niitafute.
lakini ngoja akatafuta.
Alikuwa nayo, yani anaona kutoa hiyo hela 200,000 kumshauri asipoteze milioni 20 anaona ni gharama. Yes. Kwa kama unataka kufanikiwa lazima ukubali kulipa gharama. Kuna gharama ya fedha, ukubali kutoa pesa kupata unachokihitaji. Kuna gharama ya jitihada, ukubali kufanya kazi kwa bidii ili ufanikiwe. Alafu kuna gharama ya muda. Hicho unachotaka kufanikiwa lazima ukitengee muda wa kutosha. Kwa watu wengi hawako tayari kulipa gharama, ndio maana hawafanikiwi.
Yaani mpaka hapa ukisikia ile kila hatua na Mixx, Mpaka hapa tushapiga hatua nyingi sana. Kama kijana unaweza kuona kwamba ni hatua gani unaweza ukaanza nayo, na hizi hatua zote ambazo zimetajwa hapa, Mixx by Yas ina kusort kikubwa sana.
Yeah.
Tuna Nivushe Plus, tuna kibubu, tuna bustisha. Yaani ni wewe tu uamue uanzie wapi. Ya, kuna swali moja ambalo linaulizwaga sana kwenye social media. Yaani mtu unakuta kakaa kazunguka, vijana wengi wanaendaga social media kuuliza kama nina 500,000 unadhani biashara ya namna gani niifanye?
And I get
Ya? Hili swali leo nataka nikurudishie mtaalamu wetu. Kama sasa hivi mtu ana milioni 20, pap, iko mezani. Tatata. Wewe kitu cha kwanza utamshauri afanye nini ili aje kuona thamani ya pesa yake, lakini pia vile vile aone kwamba a financial advisor kweli ameni advise na amenishauri na kitu kimepay.
Kama una milioni 20 haujui nini cha kufanya, bora uiweke kwanza kwenye kibubu. Uweke kwenye kibubu upate hiyo asilimia za kuongezeka kwa hela, kama hujui nini cha kufanya.
True. Yes.
Ukishajua cha kufanya sasa ndio uchukue. Lakini wengi hawajui cha kufanya na wengine hawatajua cha kufanya kwa sababu ni wagumu kutafuta ushauri. Lakini ukiwa na hela kama hiyo, kuna option nyingi. Unaweza ukafanya biashara au unaweza ukawekeza. Sasa hili nikwambie ufanye biashara gani itategemeana na mambo mengi. Siwezi, yani ukimtafuta mtu akushauri akwambie na hela naomba unishauri nifanye biashara gani, akikutajia tu biashara ya kufanya amekupoteza. Yaani mtu yoyote ukimwambia kwamba nina hela nishauri nifanye biashara gani nalipa, kama atakutajia biashara ya kufanya amekupoteza. Kwa sababu kila biashara inalipa na kila biashara inatia hasara. Inategemeana na nani anaenda kuifanya. Nimeongelea kwenye kanuni za mafanikio, kuna kanuni ya kujitambua kwamba kila mtu ana eneo lake la kujidai na kutawala. Sasa kuna mwingine eneo lake la kujidai na kutawala ni kufanya biashara ya nafaka, anasafirisha mpaka nje. Lakini wewe ukiingia pale shamba la kukupa magunia 20 litakupa gunia hilo, kwa
Moja.
Moja.
sababu sio eneo lako la kutawala na kujidai. Kuna mtu kwenye biashara ya usafiri amefanikiwa na anatawala kwenye eneo fulani, lakini wewe ukiingia magari unakuta anapata ajali tu. Si umeelewa? Kwa kila mtu ana eneo lake ambalo Mungu amemuumba kwa ajili ya kuishi katika eneo hilo. Kwa mfano mimi nimeumbwa kutoa elimu ya fedha na biashara. Umeona? Kwa hiyo hilo ni eneo langu. Kwa hata kama nisipoyaona matokeo na kuwa mvumilivu. Lakini wewe ukiambiwa ukafanye biashara fulani kwa sababu inalipa ya matikiti, utachukua, baadaye utakuja kugundua yanaoza hayajanunuliwa. Utakuja kugundua akili ya kwamba natakiwa nitafute masoko. Utaambia bwana, chukua milioni 20, ukiweka tu kwenye matikiti miezi mitatu matikiti yanakuwa makubwa.
Da.
Soko la matikiti siku hizi ni kubwa.
Kilimo cha Excel hicho kinaitwa.
Umeona eh? Lakini ukija kuingia baadaye utakuja kugundua kumbe kuna kutafuta masoko. Elimu ya masoko sikuambiwa. Kwa hiyo actually biashara utafanya kutokana na wewe mwenyewe. Strengths ulizonazo, vitu unavyovijua, uzoefu wako, kipaji chako ni nini, uwezo wako ni upi, lakini pia na uzoefu pia. Kwa hiyo ukiniuliza na milioni 20 nifanye biashara gani, itabidi nikuulize maswali mengi sana ili nikujue ndo nikwambie ufanye kitu gani. Kwambia bwana, yes. Kwa hiyo hilo ndo jibu. Hakuna jibu la moja kwa moja.
Na mtu
Vijana mmesikia, mnaoendaga mtandaoni pale mnaandika kwamba nikiwa na 500,000 nifanye biashara gani? Hiyo sio njia sahihi. Hatua ya kwanza ambayo sisi Mixx by Yas tunakupa ni kwamba mtafute mtaalamu wa kifedha akushauri zaidi. Mtakaa kwa muda mrefu, mtazungumza kwa kirefu na atakushauri zaidi. Willy, please.
hapo hapo kwenye mtaalamu wa kifedha, unajuaje mtu ni mtaalamu bora, mtu sahihi? Kwa sababu je, ni lazima kama ulivyopitia mafunzo ya we ni certified, unamtambuaje mtu?
Yes.
Kwa sababu tunashauriwa na watu wengi sana mtandaoni. We labda unaweza ukatusaidia, wasaidie watu watambue who's a good finance expert au financial advisor.
Okay, sawa. Swali zuri sana. Kumtambua mtaalamu wa kifedha, mimi nilikuwa ni Watanzania wa kwanza 86 kuwa certified na Benki Kuu. Yaani tuliidhinishwa na Benki Kuu kutoa elimu ya fedha Tanzania. Nilikuwa wa kwanza 86 wale. Kwa hiyo sasa hivi Benki Kuu imetoa hiyo program, kwa kuna watu wengi walikuja kufuata baadaye. Kwa hiyo mtu akiwa certified, akiwa ameonyesha amethibitishwa na Benki Kuu, hiyo ni ishara nzuri zaidi na ndo rahisi zaidi. Lakini nje na hapo pia mtu yoyote ambaye amepiga hatua na kitu cha kukufundisha. Watu wengi waliofanikiwa wanajua mambo mengi kuliko wasiofanikiwa. Kwa hiyo tofauti mkubwa kati ya maskini na matajiri ni katika kile wanachokijua na wala si mali wanazozimiliki. Mtu ni tajiri kwa sababu ya mambo anayoyajua. Kwa hiyo mtu ambaye amepiga hatua kifedha ana uwezo wa kukushauri kitu fulani. Japo si mara zote anaweza kukushauri kitu sahihi, kwa sababu kitu kilichofanikiwa kwake sio ambacho kitafanikiwa kwako. Yes, kwa hiyo tafuta mtaalamu. Wewe ukimwona mtu tu, uzuri siku hizi kuna mitandao ya kijamii. Ukimwona tu mtu mtandaoni utaona kabisa huyu ni mtu ambaye anastahili kunifundisha. Ukimfuatilia utaona kabisa huyu kweli ni mtaalamu.
Cheat code, unaweza pia ukaomba profile yake au bio yake aweze kukupa uweze kuona kazi alizozifanya, ana specialize kwenye mambo gani. Hiyo nayo nadhani ndo itakuwa rahisi kujua.
Na mtu ambaye anafanya kila kitu sio mtu sahihi wa kukushauri. Mtu ambaye anafundisha kila kitu, anafanya kila kitu. Yes, kwa kadri mtu anavyojikita kwenye eneo moja ndo anakuwa mtaalamu. Kwa mfano mimi nafundisha fedha, lakini pia nafundisha na biashara. Lakini kuna mtu anafundisha fedha, lakini kwenye fedha pale amejikita kwenye hisa tu. Huyo anakuwa mtaalamu zaidi. Kwa hiyo chagua mtu ambaye pia amejikita kwenye hilo eneo. Sio mtu anafanya kila kitu, anaweza akakushauri kwa sababu kuna vitu anakuwa hajui pia.
Do you have more questions?
Yeah, nataka nizungumzie, umesema kwamba unasaidia watu kwenye biashara. Wewe pia ni mwanzilishi wa kampuni yako ambayo inaitwa Biashara Soft.
Yes.
Unaweza kutuelezea kidogo kwa nini umeanzisha kampuni hiyo na kampuni hiyo inafanya nini hasa zaidi?
Okay, sawa sawa. Biashara Soft ni kampuni yetu ambayo tumeianzisha. Lengo lake kubwa, mimi nawafundisha wafanyabiashara. 90% ya wafanyabiashara wadogo hawasimamii biashara zao kwa njia za kisasa. Yaani yeye anaandika tu leo nimeuza suruali tatu, alafu mwisho wa mwezi anapiga mahesabu. Sasa mwisho wa siku pale kuna kukosea. Kwa hiyo mimi nimetengeneza system ambayo iko kwenye web version, yaani unaweza kutumia kwenye kompyuta na mobile application, ambapo mfanyabiashara anasimamia biashara yake kupitia smartphone yake. Kwa atajua, yaani kuna wafanyabiashara wana wateja lakini hajui wateja wake bora ni wakina nani, royal customer ni kina nani. So application yetu tunakuonyesha royal customer ni hao wateja wazalendo wanaonunua sana kwako, unawaona. Wafanyabiashara ukimuuliza hivi mwaka juzi ulipata faida ya shilingi ngapi, hajui. Mwaka jana ulipata faida ya shilingi ngapi, hajui. Nitajie wateja wako 10 bora wa mwaka jana, hajui. So application hizo au software hizo zinakuwa zinakusaidia. Ziko za aina nyingi, kwa sisi Biashara Soft tunatoa hiyo. Ndio maana nilianzisha hiyo kampuni kuwasaidia wafanyabiashara kuendesha biashara zao kidigitali kupitia smartphone na kompyuta.
Sawa sawa.
Yes, safi sana.
That is amazing.
Na kama ulivyosema, amezungumzia vitu vingi na ukiangalia mafanikio yake pia makubwa yametokana na ulimwengu wa kidijitali ambao ni teknolojia. So kijana, penda usipende, sasa hivi ndio dunia tuliyopo sasa hivi kwamba everything is digital. Biashara Soft inakuja na kutoa utatuzi kwa wajasiriamali wadogo kwamba unahitaji kuwa na smartphone. Smartphone sasa hivi ni kitu ambacho ni lazima uwe nacho ili uweze kupiga hatua. Uzuri ni kwamba
Na hapo bwana kuna kitu cha msingi ambacho wakati naendelea kufuatilia watu waliofanikiwa zaidi kifedha duniani, ukiangalia kwenye watu 15 matajiri zaidi duniani, watu karibu 12 wanatokana na teknolojia.
tech,
Tech.
Tech wanakuambia siku hizi hela ipo kwenye tech.
Umeelewa? Kwenye tech. Umeona? Kitu ambacho kinaweza kutengenezea pesa leo kinaweza sio kiwa hicho hicho kitu kitakachokutengenezea pesa miaka 10 ijayo. Kwa pesa huwa inahama kwenye sekta tofauti kwa kadri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo nilivyofuatilia watu matajiri duniani nikagundua matajiri karibu 80% ya matajiri wakubwa duniani, mabilionea wanatokea kwenye tech.
tech.
Kwa hiyo nikaona mimi ili nifanikiwe kirahisi inabidi nifanye mambo ya tech.
Niingia kwenye tech.
Kama nilivyosema, mimi najifunza sana kanuni za utajiri. Nilijifunza ile ya OPM, other people's money, tumia pesa za watu wengine kwa faida yako. Nikajifunza pia utajiri uko kwenye tech. Kwa kuna mawili, either uwe na tech, bidhaa ya tech au huduma ya tech, au utumie teknolojia kwenye biashara yako. Kwa vyovyote vile hakikisha unahusika na teknolojia, kwa sababu pesa kwa sasa iko kwenye teknolojia.
Exactly. Na uzuri ni kwamba kama nilivyosema kwamba smartphone
Na pamoja na kutumia hiyo application ya Mixx by Yas, hiyo ni moja ya teknolojia, matumizi mazuri ya
exactly.
Exactly.
teknolojia, kuliko unatembea na pesa nyingi, mwisho wa siku zidondoshe, upige mahesabu
Exactly.
Kuibiwe.
Yani why?
kila siku.
Yaani unapiga mahesabu na unajumlisha, hii mbona kama nilikuwa na 100,000 jana, mbona kama hapa imebakia shilingi 70,000, hii ilienda wapi? Wakati ukiwa na Mixx by Yas ukafanya transaction zako digitally, unaweza ukarudi ukaangalia pale, hii shilingi 20,000 ilikatwa, nilikuwa nadaiwa hapa, nikafanya nini? So hiyo ni njia nyepesi sana.
Exactly. Na kama nilivyosema smartphone zipo sasa hivi. Kama unahitaji smartphone, tembelea Yas Store, kuna smartphone kadhaa ambazo unaweza ukakopa uanze safari yako ya kutumia smartphone yako mpya na hasa kuingia kwenye dijitali na hasa katika malengo yako. Lakini mbali na hicho, tumezungumza kwamba jinsi ambavyo anaweza kujifunza mtandaoni, video zake na content zake nyingi zipo mtandaoni, maanake unahitaji internet bora, na Yas wanakuletea internet ambao kwa Tanzania nzima kuna coverage. Kwa miji mikubwa ni 5G, alafu miji midogo ni 4G. Inamaanisha ushinde wewe tu, kwa sababu Yas wanajitahidi kuwa na wewe kila hatua na kuhakikisha lengo lako na ndoto zako za kuwa tajiri kama mimi au Warda au brother hapa kama ndoto. Amen. So anza sasa, anzia ulipo na kumbuka kila hatua Yas ipo naye, na ndio maana nakwambia kila hatua mix.
Kila hatua mix. Swali la perhaps it can be the last question. Swali langu la mwisho kwako. Kuna utofauti gani kwenye ishu nzima ya kusevu pesa au discipline ya fedha kati ya wanaume na wanawake?
Nadhani umefanya kazi na magrupu yote mawili. Unadhani kuna utofauti gani mkubwa kati ya hawa watu wawili hapa?
Kiuhalisia utofauti wa kuweka akiba au kuwekeza hauko sana kwenye jenda, yani hauangalii huyu ni nani, mwanamke au mwanaume, ni swala tu la nidhamu. Japokuwa wanaume wanalazimika kusave zaidi kwa sababu wao ndo wanakuwa vichwa vya familia. Kwa hiyo wanawake wanaweza kukuta akipata pesa anazitumia vibaya, anajua nitapewa. Pesa yote ambayo unaipata kirahisi ni rahisi kuipoteza.
Mimi nataka hapo nakugomea leo financial advisor. Hapo nakugomea leo.
Ndio maana nimesema si kwa wote na haipo sana kwenye jenda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanasave kwa sababu ana ile mentality nzuri ya kuamini kwamba wajibu wa maisha yangu ni mimi mwenyewe, nawajibika na maisha yangu. Mtu yoyote akinisaidia amenisaidia, lakini mimi nawajibika na maisha yangu na uchumi wangu unanitegemea mimi mwenyewe. Lakini kuna wale ambao wanajua kabisa nitapewa na mume wangu, nitapewa na mtu wangu. Kwa hiyo yeye akizipata anazitumia vibaya kwa sababu anajua nitaipata, nitapewa. Yoyote yule, ukitafuta sehemu yoyote. Hii ndio sababu ya kwa nini watu wengi wanaoshinda pesa kwenye michezo ya kubahatisha hawafanikiwi kifedha, kwa sababu pesa yote ambayo unaweza kuipata kirahisi unaweza kuipoteza.
Aha. Sasa mimi nilikuwa nataka nikubishie wapi financial advisor? Unajua kwenye society yetu wanawake ni watu ambao wanaweza kawa wasisave for long term, lakini wakawa wana save ili yaendeshe maisha yao ya kila siku. Na hapa nina reflect kwenye vikoba. Wanawake wengi sana wanatumia vikoba kusave pesa na hiyo kutumia pesa za mtu mwingine kwa sababu kuna kukopa. Lakini mwanaume ukimwelezea kitu kinaitwa kikoba, anaona kama vile yani ni ubadhilifu. Inawezekana kwanza anakuuliza kwanza, kwani nikiweka mimi mwenyewe kuna utofauti gani na nikiweka kwenye kikoba? Si ni kitu kile kile. Hii misconception imekaaje especially kwa wanaume?
Na okay, sawa. Hilo ni swali zuri sana. Mimi nimewambia hapa, mimi niko kwenye kikoba. Na mimi kwenye kikoba tena nina mkopo ambao narejesha sasa hivi. Niko kule kutumia pesa za watu wengine.
Yuko kwenye marejesho sasa hivi mwenze.
Niko kwenye marejesho. Na rais wa vikoba vyote Tanzania sasa hivi ni mwanaume.
Oh, really?
Umeona, anaitwa Coach Mohamed Basanga.
Alo?
Umeona? Na wakati nazungumza sasa hivi yuko China huko kwa mambo hayo ya vikoba huko China.
Clock it.
Kwa hiyo watu wako serious. Kwa nini vikoba vinakuwa ni muhimu? Na nawapongeza sana wanawake kwa sababu wao wameichangamkia hii fursa. Wakati vikoba vinaanza, vilianza kwa sababu ya wanawake. Yaani wanawake walikuwa wamevichangamkia. Lakini sasa hivi hata wanaume wengi wako kwenye vikoba. So faida ya vikoba ni nini? Faida ya kwanza kubwa kwenye vikoba ni kwamba kwenye vikoba ni rahisi kupata mkopo. Mikopo mingine kutoka kwenye taasisi za fedha kuna mchakato mrefu sana, inahitaji dhamana. Kwenye vikoba hamna dhamana yoyote. Lakini kwenye vikoba unapewa mkopo mara tatu ya akiba ulionayo. Una akiba milioni 5, unapewa mkopo milioni 15. Kwa ndo maana sasa fursa za kiuchumi hazina jinsia wala umri. Kwa hiyo wewe changamkia tu fursa. Kwa hiyo ukiwa ni miongoni mwa wanaume ambao wanasema siwezi kujiunga kwenye vikoba kwa sababu mimi ni mwanaume, ndio ile mitazamo ya kifedha ambayo tunatakiwa tuibadilishe.
Sawa sawa. Kama mlivyosikia, ukitaka kukopa kwenye taasisi zingine za kifedha kubwa inachukua mchakato mrefu, lakini sio Nivushe Plus ambayo ni kiganjani mwako, unamalizana nayo hapo hapo, umepata mkopo wako, unafanya biashara yako, kila kitu kinapelekwa na Mixx by Yas. Kila hatua Mixx by Yas iko na wewe. Na napenda kuwashukuru sana, asanteni sana. Perhaps ndugu yangu mtaalamu Willy atafunga leo.
Yeah. Asante sana kama uko umeungana nasi mwanzo mwisho, tungependa kusikia maoni yako. Je, ni ushauri gani wa kifedha ambao ulipewa, aidha ulikusaidia au ulikupa changamoto? Lakini na imani leo umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Victor. Please tembelea mitandao ya kijamii, utampata, jina ni Victor Mwambene.
Victor Mwambene.
Victor Mwambene, utaweza kujifunza zaidi, ana video kadhaa YouTube, tembelea Instagram pia. Kama unataka kufahamu zile kanuni nyingine zilizobaki, nunua vitabu vyake, vitabu viko vingi. Kama tulivyosema, kila hatua Mixx ni muda wako wewe kufanikiwa, ni muda wako wewe kufikia malengo yako, ni muda wako kujiunga na sisi matajiri.
Piga hatua na mimi basi tukawe matajiri. Eh? Let's take a step tukawe matajiri.
Kabisa. Sio kila siku bwana. Hebu badilisha historia ya familia yenu. Hebu kidogo tunajua ile sio kila kwamba elimu ya fedha sio matajiri tu, kila mtu ana haki ya kuipata, ndio maana tumekuletea. Asante sana, mimi ni Willy Nkya.
And mimi ni Waiza, as you know, we wish you a good time. Asante sana Mwambene, tunapenda kukutakia siku njema, lakini usiache kutushauri tuje kuwa na sisi matajiri na sisi tuwashauri wengine.
Amen.
Okay, until next time.
Bye.
Bye.